Niingize.
Karibu tena mtazamaji, tumeingia kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi, ikiwa ni awamu ya Burudani Friday. Leo ni Friday, of course, Friday ambayo katika kaunti hii yetu ya Bungoma tuna mambo mengi sana, kwa sababu ni final touches katika masuala ya madaraka ambayo yatakuwa yanafanyika kesho, lakini pia na wageni special ambao pia leo wanatupambia kitengo chetu cha Burudani Friday, masuala ya sanaa, usanii na uigizaji. Na tayari nina mgeni wangu studioni ambaye tutakuwa nasema naye kwa muda kabla tena tupate mgeni mwingine, na ni wageni ambao tumekuwepo na wao si mara ya kwanza, japo ni kipindi kirefu. Najua ni waimbaji wa nyimbo za Injili hasa, na unajua wakati mwingine kazi ya Injili inakuwa na mambo mengi, kutoka hapa lazima ufike kwingine ufanye shughuli moja mbili tatu. Kwa hivyo kwa wageni, kwa manufaa ya wale ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza, tujue mgeni wetu ni nani, kutoka wapi. Karibu sana my sister.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
Yes.
Kwa manufaa ya wale ambao ndio tunajumuika nao kwa mara ya kwanza, wajue mgeni wetu ni nani, kutoka wapi, alafu malengo ya siku ya leo studioni ni yapi?
Asante sana. Mi naitwa Florence Wekesa, natoka Moi's Bridge. Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na nampenda Yesu.
Naam, Florence, karibu sana.
Asante.
Tumekuwa pamoja kwa kipindi kirefu katika shughuli zako za kikazi, uimbaji wa nyimbo za Injili, kupeleka Injili hapa na pale, na naamini kwamba bado unazidi kutia bidii na kazi inazidi kuimarishwa. Kufikia sasa mambo yako vipi?
Mambo iko poa sana, nashukuru. Yeah, ingawaje kuna challenges tu kidogo kidogo upande wa muziki, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tangu nimpate kwa maisha yangu, mi naona hizo challenge ndo zinanisaidia sana kwa uimbaji. So kwangu ninaona tu ni salama, wacha tu niende vile Mungu amepanga, iko sawa kabisa.
Naam. Wakati nimekuwa nafuatilia kazi zako za hapa na pale, nyimbo mpya umekuwa unazitoa, zimekuwa zinazidi kuimarika kila siku, kazi inazidi kuwa nzuri kila wakati. Sijui siri imekuwa ni nini?
Unajua once unatembea na Mungu ama unaongozwa na Mwenyezi, kuna vile unaongozwa kwa upande wa kusoma Biblia. Lazima tu usome Biblia kila siku, at least inanipa motisha ni na matumaini ya kesho. Alafu na kutokana na hizo changamoto pia zinanisaidia pia, ninajipata ninatunga nyimbo, yani niko na message imetokea kwa wakati ambayo inafaa, yani kulingana na hiyo situation ambayo nimepitia na neno ambayo nimesoma, nikiandika ninaona kabisa ninaandika vizuri na ninatoa nyimbo safi.
Naam, unajua kuna wale ambao tunafuatilia maisha yako, kuna wale ambao wewe ni role model kwetu. Tunapoangalia kazi ambayo unafanya, tunaona dhihirisho wazi kwamba Mungu anafanya kazi katika maisha yako. Na lakini kwa Wakenya wengi ambao wanaimba nyimbo za Injili, wengi tumekuwa na wao, lakini wengi wamekuwa wanalalama namna ambavyo labda nyimbo za Injili hazijakuwa zikiwafaidi. Labda wewe binafsi umefaidi namna gani?
Mi kwangu kuimba sana sana, mi nataka tu kuelimisha watu kuhusu Mungu, lakini kufaidika kwa upande ya muziki inachukua muda, si kitu ni kama kazi kwangu, si kama kazi, maanake mi nafanya kazi. Sasa kama ni upande ya kifedha nategemea kazi yangu, lakini kuimba nataka nipe watu tumaini, yes, nataka nipe watu tumaini. So kwangu si kazi haswa, ingawa ninaitwa katika kanisa, ninaimba kama huduma ya, na pia nikipata connection ya shows niko tayari sana kabisa kuenda. So siwezi sema ati hainifaidi mimi, lakini at least inaniweka mahali kwa jamii. Hapo ndio naona niko na hiyo faida yani.
Naam, nashukuru. Mara nyingi nimekuwa nikifuatilia shughuli zako za hapa na pale.
Aha.
Wajua wakati mwingine ukimpata mtu ambaye anafanya kazi kando na kuwa rafiki wa karibu na kuwa mtumishi wa Mungu, mara nyingi nimekuona kazi zako ukitolea, sijui kama ni Nairobi ama huwa unazitolea wapi?
Hey, hata si watu hufikiria hivyo, mi nakwambia kwa site, kuangalia site kitu kizuri utafikiria nimeenda sijui wapi. Lakini yote natolea tu Kitale.
Aha.
Imagine watu wengi hufikiria hii sijui ulishutia ngoma wapi. No, mimi napenda vitu vizuri. Nikiona kitu kizuri hata kama ni just a piece, nasema basi hapo ndio nitatoa wimbo wangu. So ni hapo tu Kitale, karibu na nyumbani na karibu na kazi yangu, karibu tu.
Naam, ni kazi nzuri by the way.
Yes, asante.
Ile production yenyewe nzuri sana, na pia mwenyewe unavoimba unaimba kiukweli kutoka ndani. Yaani unaimba na ile passion, unaimba ulivyosema kwamba ni huduma ambayo iko ndani mwako.
Kweli kweli. Yes.
Kidogo tumekuwa tunashuhudia kule kuto kushirikiana. Sijui waimbaji wa nyimbo za Injili kaunti ya Trans Nzoia. Wewe uko kaunti ya Uasin Gishu eh?
Mi niko Trans Nzoia sababu Moi's Bridge.
Uko Trans Nzoia.
Okay, shughuli zangu zote nafanya Trans Nzoia.
Yeah, niko Trans Nzoia.
Upo Trans Nzoia. Kule Trans Nzoia kuna waimbaji wengine wengi tu wa nyimbo za Injili, sijui kama kuna ushirikiano.
Ushirikiano pengine tukikutana Kitale, ya nikienda Kitale pale kuna waimbaji wengi. Kuna wakati mke wa rais alikuja huko Kitale, kulikuwa na function ya mayouth. So alikuja kuencourage youth na kuchapa kazi, kazi, kazi kwa vijana, vitu kama hizo, na tukashirikiana waimbaji wengi karibu 500, lakini ingawa walipatikana karibu 300 hivi. So hao ndio ninawajua, na kwa sababu hilo jambo ndio tukakutana kwa pamoja, at least tunapanga mambo kwa pamoja na kuimba kwa pamoja. So ni watu wanatoka mbalimbali, kuna wa Moi's Bridge, kuna Kitale, kuna Kiminini, within two Trans Nzoia. Lakini sasa juu mmekutana wengi, ujui haswa anatoka wapi. Huko Moi sijawajua sana.
Naam, najua kwamba ni pole pole.
Yes.
Mara ya mwisho tukiwa na mahojiano ulikuwa bado haujamshirikisha mtu yoyote katika uimbaji wako. Sijui kufikia sasa kama kuna mtu ambaye umemshirikisha kwa maana ya kolabo ama bado unaipiga kazi ukiwa peke yako.
Mi najiamini naona wacha niimbe kwanza peke yangu, lakini mwenye anataka kolabo ni sawa. Unajua kolabo watu huangalia sana ati ukiimba lazima uimbe na mwenye ako juu zaidi kukuliko, mtu maarufu. Lakini mimi ninaangalia mtu mwenye tunaingiana katika message. Bora, bora tunaingiana kimawazo na katika hiyo kuimba. Siangalia ati lazima kuwe mkubwa, bora uko na sauti unaweza imba. So yes, nikapata moja, kuna moja inaitwa Jamsi, tumeimba naye Going Far, na kuna ingine tena, nyimbo ingine itakuja as soon. Kuna mwingine tena anajulikana huko Eldoret, yes, tunaweza panga wimbo naye. So mi siangalii umaarufu ya mtu, hapana. Yeyote tu mwenye tunaingiana naye tunaweza fanya kazi kwa pamoja, sawa.
Naam.
Ehe.
Wakati tunaangalia utunzi wako wa nyimbo na namna ambavyo unaimba, unajua nyimbo zako ni za Injili japo ni za kisasa. Nyimbo kama za kina Guardian Angel, nyimbo sijui, najua wewe unawajua wengi unawataja, nyimbo ambazo zinaingiana na kizazi cha leo na zinaweza zikapigwa mahali popote.
Aha. Hey, yes.
Japo sijui kama unaingia katika sehemu fulani wakati labda umesema kwamba unaweza ingia katika events. Events gani ambazo unaingia na ni wapi ambapo hauwezi ukaingia pengine wakati umealikwa?
Aha. Okay, kulingana na mimi kwa sababu ya hiyo wimbo ndio ina sound kama latest, but ukisikiza message tayari huwezi enda kucheza mahali pengine sababu tu hiyo message. Okay, mimi events yenye nimeenda ya harusi, nimeenda ya harusi, yeah, harusi na church na kanisa, hizi crusades, na kwa kanisa nikialikwa sherehe ni harusi, so far nimeenda hizo.
Naam, ukialikwa sherehe zingine pengine katika masuala ya kisiasa, kuna mahali tu watu wako pale pengine wanataka waende waburudishe japo si sherehe ambazo zinahusiana na masuala ya kikanisa.
Aha.
Upo tayari kwenda?
Nipo tayari. Hata hiyo ya nimewahi enda last year wakati wa Jamhuri Day pande za huko kwetu. Hizi za kisiasa ndio nimeperform. Mimi sometimes wanasahau, lakini ni mingi. Nimeenda pia hizo za kisiasa wakati anaita msanii, you just perform. Haijalishi wimbo iko kivipi. Yes, hiyo nimeenda. So ninaweza, lakini bora si kwa klabu.
Naam, najua kwamba umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu. Sasa hivi imefika miaka mingapi?
Yes. 6.
Miaka 6. Najua kuna changamoto umepitia, kuna mambo ya hapa na pale. Sijui changamoto zipi ambazo nahisi kama bado zimekuwepo katika safari yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili tangia ulipoanza hadi kufika sasa. Maanake kuna zingine pengine umesha tackle vizuri, umemalizana nazo, labda zikija kwako haziwezi zikawa ni jambo kubwa sana, lakini kuna zile ambazo zinasalia kuwa tu ni changamoto katika maisha ya kila siku ya kazi yako ya uimbaji.
Changamoto, shows, kupata show kwangu hiyo ndio imekuwa changamoto. Juu mtu anaweza penda kwenda show at least yenye nakulipa usonge haraka kwa uimbaji. Unaweza jipata uko na nyimbo mingi lakini kifedha pia unajua una spend. Sasa nikienda show itanisaidia. Juu nasikia shows unalipwa pesa at least pesa mzuri ya maana. Lakini hizi zenye ninaenda ni ile tu kidogo tu, yani appreciation na sio kubwa. I think changamoto ni shows.
Naam. Nini kimekupatia motisha kwamba japo kwamba hujakuwa na nafasi ama hujapata kukaa vizuri ili kupata kitu ambacho labda kinaweza kikarudisha mkono wakati pia uko katika nafasi ya kujipanga kwenda kupeleka injili sehemu tofauti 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 kupitia uimbaji.
Mhm.
Lakini bado kuna kitu kinakuambia kwamba Flo, lazima uamke, lazima uende studio. Kuna wakati umelala ujumbe unakuja, kuna wakati uko katika shughuli za kikazi ujumbe unakuja na huwezi give up.
Mhm. Mhm.
Unaona lazima kesho nitaenda studio, lazima next week nitaenda kutoa wimbo.
Aha.
Nini kinakupatia ile motisha?
Mhm. Ah, motisha tu ni kwa sababu niko na wimbo. Nikisha najua hiyo wimbo inakuja tu. Uimbaji ni kama wimbo tu inakuja. Nikisha kuja ninaandika chini haraka sana, alafu una practice tune usisahau. Sasa hiyo ninafurahi sana. Maanake wimbo si ati inakuja kila wakati kila wakati. Hiyo yenye inakuja yenyewe, hiyo ndio inanipa motisha, naona ha, kumbe uimbaji bado iko ndani yangu na bado nasonga mbele. Sasa inanipa motisha, naona wa at least nasonga mbele naendelea.
Naam.
Yeah, ni hivyo tu.
Naam, how do you manage?
Mhm.
Maanake umesema uko na shughuli za kikazi pale nyumbani, shughuli za nyumbani pia ziko pale zinakusubiri, na at the same time pia uimbaji lazima utenge muda.
Mhm. Yeah.
Maanake najua inahitaji mambo mengi, kuna kuomba, kuna kujiweka katika nafasi ambayo unajua kwamba nikienda studio tayari nipo tayari kwenda kudeliver katika kazi yangu ambayo natoa.
Mhm. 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 Mhm.
Maanake ni kazi ambayo tunatarajia kuiona ikiwa nzuri.
Mhm. Yeah.
Tukikutafuta kule Mwezi uje Bungoma kwenye studio zetu za West TV, tumeona kazi ni nzuri, ndio maana tunataka tukuone sasa moja kwa moja, tujue hii kazi anaifanikisha vipi.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Video ni nzuri, uimbaji ni mzuri, kuimba unaimba na ile nguvu na ile passion ambayo mtu akiangalia anajua kwamba kwa kweli hii kazi anaifanya kwa kuipenda.
Asante. Mhm. Yes. So kumanage ni grace. I think ni grace. Kwa sababu kulala, imagine unalala late, as late as 11, umejipanga shughuli za nyumba, maybe umetoka shughuli za kikazi 6, ujipange, uko na familia pale nyumbani, utake time yako devotion ya usiku like an hour, usome Biblia. Mimi husoma Biblia kila siku na nasoma na familia pia, kwa sababu unajua Christianity si ukiokolewa uko peke yako, una share na wengine. Na Biblia inasema tufundishe watoto wadogo neno la Mungu ili waongoze hadi uzeeni mwao. So hiyo kusoma na wao, yani ninajua ni lazima niwafundishe, inanisaidia mimi sana. Ainipatie uvivu, nimefika, nimechoka, acha nilale. Nasema niliwafunza jana na juzi, sasa leo mbona nisiwafundishe? Ninawafundisha kila siku, inanisaidia mimi. Usiku uamke saa 9 hapo hivyo, ama vile Mungu atakuneemisha uamke hiyo usiku, upige sala hapo hivyo, uambie Mungu mahitaji yako, hiyo ni time tena imeenda. Asubuhi niamke 5 nijipange, yani ni grace hiyo tu ka usingizi. Biblia inasema ni Mungu huwa anakupatia usingizi. So hata kama niko na short time maybe kulala, niko na time ya kusoma neno, nyimbo zinakuja. Alafu shughuli zangu za mchana si ati ni asubuhi hadi jioni, maana mi nafanya mambo na kusupply, general supplies, ya kusupply vitu. So kuna siku zingine niko kazi, siku zingine siko, at least niko off, ninajijaza kiimani, na hiyo kujijaza ndio inanifanya na ninaendelea katika uimbaji sasa na kuandika inanisaidia sana.
Naam.
So ni grace tu.
Asante.
Yes.
Support yako kubwa inatoka wapi?
Support ni mume wangu, that is my manager. Yes, yeye ndio support kubwa inatoka kwake, na pia kwa kazi. At least hiyo kazi yenye nafanya inanisaidia sana, pesa yenye napata inanisaidia.
Naam, tulipoanza nilisema kwamba unakuwa ni mfano wa kuigwa hasa na waimbaji pengine ambao ndio wanatokezea kwenye tasnia ya uimbaji na wale ambao pia wako sehemu fulani. Manake wewe sasa ni mtu tajika, ni mtu ambaye Mungu amekuinua kiwango fulani, neema yake imekufikisha mahali fulani.
Aha. Yeah.
Na tumekuwa na challenge ya waimbaji wa nyimbo za Injili hasa wale wa kike, kwa sababu most of the time wakiingia pale uimbaji unaanza, unakuta kwamba migogoro inaingia kwenye ndoa wakati mwingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wewe I'm happy kusikia kwamba mume wako ndio manager wako na anakuwa ndio ako in full support ya kazi yako.
Mhm. Mhm.
Pengine nini kimefanyika ili ikafikia kiwango kile?
Mm. Kwanza inaanza na trust. Unajua mi nikiingia katika ndoa sikuwa mwimbaji, nilikuwa tu mtu tu wa kawaida. Hata sikujua kama nitafikia huku siku moja. Nilikuwa tu mtu wa kawaida, nikaanza kwenda church hivyo. So ilichukua muda mrefu ndio nianze kuimba, like 7 years hivi katika ndoa. I think 7, sijui ni 7 hapo 8. Sasa kwa hiyo muda yote tayari ashanijua, amenijua mienendo zangu, vitu yenye napenda nini. Na ukikaa na mtu na ujue huyu anapenda kitu fulani sana, usimzuie. Achana tu na wewe, sijui itamfikisha wapi. So I think ni hiyo trust na kuniona mienendo zangu, vitu yenye napenda na passion. Vile umesema naimba na passion, hata yeye ni kama anaona hii kitu si ati Nataka tu kuonekana ama kujipendekeza, no. Enyewe nimeona kuna ka message hapo lazima nitoe, na njia yangu ya kutoa ni katika kuimba.
Naam, asante.
So ni trust.
Kwa hivyo ni muhimu kwa sababu wakati kazi inaendelea na uko na amani pia kutoka kule ambako umetoka, umesema moja kwa moja kwamba unaihusisha familia.
Aha.
Kwa hivyo ukitoka unatoka ukiwa na amani kwamba nakoelekea kufanya kazi mambo yako sawa.
Na maombi.
Naam.
Yes.
Mimi tulivyoanza nisema kwamba muziki wako naupenda kwa sababu pia ina suit watu wote. Kijana atausikiza ule muziki, mama, mzee atausikiza, hata mtoto akisikia.
Ah.
Hata kama ni mtoto mdogo, hata kama hapati ile mistari, lakini anasikia kama ni muziki unamuingia.
Yeah. Ehe.
Pengine kuna mtu ambaye kidogo unaazimia kwamba siku moja mimi napenda kuimba nifikie kiwango fulani na hata nizidi kiwango cha mtu fulani, mwimbaji wa nyimbo za Injili katika taifa letu, katika mataifa ya nje.
Mm. Mhm. Mm. Yes. Siko napenda Ada. Napenda Ada kwa sababu nikimwangalia, nilifuatilia story yake, ni rika yangu, ukisikiza mziki yake ni entertaining na pia kuna message. Yes, inakuinua imani na pia inakuentertain. So mimi nataka music kama hiyo. Hiyo ndio mimi napenda kabisa, na try sana music yangu kuentertain, vile unasema watoto wanaweza furahia kusikiza na kuenjoy music, na pia ukisikiza unaona iko na message. So mi naona Ada na naweza penda hivyo nikifika kiwango hiyo.
Naam. Kuna wakati umewahi kuwa disappointed na mambo ya kuimba? Tangu uanze 6 years down the line, kwamba ukafika mahali kwa ai, hii kazi nayo ni kama inani drain ama inanifanya nihisi kama nimechoka, ama umekuwa tu kipush on na kupress on kila wakati?
Ah. No. Disappointment, no. Najua hii ni Mungu amenipea. Na najua mimi husoma Biblia. Biblia inasema Mungu akikupatia kitu hawezi kukunyang'anya. Sasa hiyo najuanga. Nikiona hata nimechelewa sana kuimba naambianga Mungu, kumbuka uimbaji wangu. Hii kipaji wewe ndio ulinipatia. Yeah. Naona tu wimbo inakuja.
Naam. Umesema kwamba ukiingia kwenye ndoa ulichukua kipindi kirefu, ama labda katika maisha ya ujana haukuwa unaimba.
Yes.
Kipaji unahisi kama kilitokea wapi? Kule nyumbani kuna mtu ambaye ni mwimbaji katika jamii, ama kilikuwa ndani lakini ulikuwa umekikanyagia?
Kwanza kwetu kwa nyumba kwetu mahali nimetoka, mahali nimezaliwa, si ni watu tulipenda muziki sana. Radio ingezimwa, ilikuwa 24 hours inaimba usiku mchana, usiku mchana. Sasa nilisikiza wimbo kila aina. Na unajua music ni kama a spirit. Ukisikiza sana inakuingia na we mwenyewe unaanza kuimba kama vile unasikia. Na ukipenda sana ama sijui iko ndani yetu, kwa sababu pia niko na my uncle alikuwa anaimbia, unakumbuka Muungano Kwaya?
Yeah.
Yes, alikuwa anaitwa Wasike, Wasike, sasa amepass. Hata nilikuwa juzi kwa wife yake, bado ako alive, nilikuwa nikamwambia nasikia Wasike alikuwa uncle yangu na yeye alikuwa kwaya master wa Muungano Kwaya. So kama ni kuimba, kipaji iko kwetu. Kuna huyo my uncle, niko na my two cousins, the musicians, mwingine ako Nairobi anaitwa Mr. Flock, alafu na wengine wengine wako. So ninaona kama ni kitu ya nyumbani. Alafu hiyo kupenda muziki kwetu, my dad alipenda muziki sana, na nikidhani hiyo kuimba, hiyo passion ilitokea kwake, juu alikuwa kila saa anashinda kwa muziki akisikiza na watch, na mimi naangalia naona aha, kuna Lingala hapo, kuna R&B, alafu na mandugu zangu pia, aha, kuna reggae. Ndio ukisikiza muziki wangu ni kama haijaeleweka sana iko wapi.
Yeah, kila flavor iko ndani yake.
Iko ndani.
Naam.
Yes, so nikiendelea kuimba mtajua yangu ni gani.
No, tunapenda ule uimbaji manake tunapenda kila mmoja apate ujumbe.
Asante. Yeah.
Unajua ulivyosema kwamba mtu akuwe entertained at the same time apate kuna ujumbe ndani yake.
Ah. Safi.
Kwa hivyo ni kitu ambacho jamii inajivunia.
Yeah.
Sijui jamii ambayo kando na kule nyumbani, sasa uliingia katika jamii tofauti, unajua unakoishi ni jamii tofauti, kwa kina mume wako ni jamii tofauti pia.
Aha.
Wameichukulia vipi ile kazi yako ya muziki?
Pengine hawakutarajia kanda nitaimba siku moja, lakini kitu yenye nimefurahia huko kuna wahubiri wako wengi. Sasa kama wao ni wahubiri na uimbaji wa nyimbo za Injili, lazima pia ukuwe mhubiri, ni mnaingiana kiharaka. Waoni ni kitu ya ajabu juu kwao pia kuna wahubiri.
Sasa maybe hawakutarajia, lakini nashukuru wameipokelea tu vizuri.
Naam, Florence, tunazungumza na wewe kwa sababu wewe si mgeni. Najua kwamba nikizungumza kuhusu Florence Wekesa watu wengi wanakujua.
Asante.
Ukienda pale kwenye YouTube channel utakupata.
Yes.
Wakienda pale, sijui kama kuna sehemu umeongeza tunaweza kupata, kwa sababu mara nyingi tumekutana na wewe kwenye YouTube, tumekutana na wewe kwenye Facebook, tumekutana na wewe kwenye Instagram, lakini huenda kuna kwingine ambako ungependa watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji waweze kufuatilia ile kazi yako.
Kwa sasa tu ni hapo YouTube Florence Wekesa, alafu Instagram Wekesa Florence, ama hata ukisearch Florence Wekesa utanipata tu. Alafu na Facebook niko na pages mbili, kuna hiyo Facebook Florence Wekesa na page yangu Florence Wekesa Gospel Tunes 1.
Naam, asante.
Yes.
Pengine tuki wind up, manake ilikuwa tu ni ufike katika studio zetu leo tukumbushane, tuweze kujua Florence yuko wapi.
Asante.
Manake sisi tunapenda kufuatilia wageni wetu, kazi zao mahali zimefika, japo muziki wako tunaupata kila wakati na inapatiwa airplay ya kutosha, sababu that is the only way ambayo studio zetu zina support kazi ya wasanii.
Asante. Thank you.
Pengine hatuna uwezo wa kukupatia pesa sisi, lakini tunaipatia kazi airplay ili iweze kufikia kila mmoja, kwa sababu West TV inafika mbali sana, si katika taifa la Kenya tu, mataifa mengine.
Yeah.
Na kuna mtu yuko taifa fulani pengine hata asikii Kiingereza wala Kiswahili, lakini kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu mmoja kutoka maeneo yanaitwa kule Marekani, Massachusetts.
Aha. Aha, inajua huko.
Alafu wakati mmoja akaniambia kwamba nimpatie wimbo wa nyumbani ambao anapenda kusikiza.
Ah.
Alafu nikampa wimbo wako mmoja, Far Going Far, nikawa nimeshare na yeye.
Going far. Yes. Uh-huh.
Then akaniambia kwamba haelewi sana Kiingereza na wala hakipati Kiswahili, lakini akaniambia anafurahia zile beats.
Oh.
Sasa unajua, wakati alinitisha nilikuwa na ule wimbo kwenye simu yangu, nilikuwa nausikiza nikienda nyumbani.
Oh. Uh-huh.
Kwa hivyo nikawa nimeshare pamoja na yeye.
Wow, asante, ubarikiwe.
Then I was like, kumbe kuna kitu ambacho kinaweza kikavutia mtu kupitia ule uimbaji hata kama hasikii. Lakini uzuri kwamba kuna baadhi ya nyimbo zako ambazo umeweka pale yale maandishi ambayo ni ya Kiingereza
Yeah, kama hiyo wimbo ya Milele. Hiyo message niliona ni mzuri sana. Sasa nikaimba kwa Kiswahili, unajua ukisoma Biblia Kiswahili kidogo iko na words zingine ngumu ngumu, yani si kitu watu wamezoea kusikia. Nikaona acha ni translate na English sababu mimi nilikuwa nasoma English Bible na hiyo ndo verse iliniguza. Nika translate pale na nikiweka kwa YouTube ndio at least mwenye atafuatilia sana ama akikutana na ataona aha, kumbe this is the message sasa.
na anaweza kuelewa.
Yes.
Kisha kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Louis. Wakati mmoja nilikuwa naye hapa na akaniambia kwamba nikusalimu. Aliniambia kwamba hakujui, lakini anafuatilia sana nyimbo zako. Pia yuko Nairobi, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Aha, asante.
Mtindo wake pia umekaribiana na mtindo wako kabisa. Kwa hivyo akaniambia kwamba nikusalimu kwa sababu aliniuliza, nikasema kwamba nakuelewa vizuri, na yeye ni wa upande wa Kakamega, japo kazi yake anaifanyia Nairobi.
Asante. Asante. Aha.
Kwa hivyo mimi nashukuru, nasema asante kwa kufika. Najua kwamba program imekuwa ni tight. Mambo ya madaraka kwetu Bungoma mambo yamebadilika badilika, lakini umewahi kwenye studio mapema, nasema asante.
Ni kweli. Asante pia nashukuru.
Wimbo mpya unakuja lini?
Wimbo mpya soon. Hii mwaka itaisha.
Hii mwaka haitaisha.
Haitaisha.
Sisi tunangojea kazi. Tunangojea kazi ikija kwenye YouTube pale tumesha subscribe, kwa hivyo ni kuona kazi mpya ikiingia.
Asante.
Na anytime you feel like unapita Bungoma, hapa unaingia anytime, tunaweza kuangazia kazi. Maanake ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina wakati. Anytime unapata nafasi inafaa tuifanye kila wakati. Kwa hivyo anytime una feel like you want to come and visit us, unakaribishwa, milango iko wazi ili tuletee kazi mpya, na sisi tunakuombea kwamba uzidi kupiga hatua.
Yes.
Na kwa kweli mimi najua kwamba umepiga hatua, sababu nimekuona kule nyuma miaka kadhaa imepita, na kutokea kule hadi sasa hatua umeipiga kubwa sana.
Asante, ni neema, ni neema, acha nikwambie. Ukiwa na Mungu hawezi aibika.
Naam.
Hawezi.
Asante kwa ajili ya kuwa na ule upendo na kugawa muda. Tunakuwa na muda mrefu na wageni wetu, lakini leo tuna wageni wetu wa madaraka kuanzia saa 3:20 pale. Kwa hivyo ili tuweze kukuwa na upendo, ni msihi kwamba dada yetu tuweze kumalizia pale leo. Ushauri wako, kauli yako, alafu utawasalimia wawili watatu, kisha tuweze kumpa nafasi pia mgeni wetu mwingine ambaye tunaye leo kwenye awamu ya West TV, awamu ya pili, West TV Staftahi, awamu ambayo huwa tunazungumza sana na wageni wetu, tunazungumza kuhusu kazi zao, manake ni vipaji ambavyo Mungu amewatunuku ndani yao, na vipaji vimeweza kupeleka watu maeneo tofauti mbali tena zaidi. Naam.
Asante sana, asante sana kwa fursa hii. Nashukuru sana West TV kwa kunikaribisha hapa na Winnie. Ninasema asante, Mungu amani akubariki. Pamoja na watazamaji wote, Mungu awabariki sana mahali mpo. Mzidi kuweka Mungu mbele, maana bila Mungu Itawezekana. Ukiwa na Mungu mbele, mambo inakuwa shwari, tamaa zako zote unazipata, anazidi kukuangazia mwanga na kukuondolea giza. Na mipango ambayo Mungu ako nayo katika maisha yetu are plans to prosper us and not to bring us harm. So na plans to give us a good future. So mi naweza penda kuwashauri ya kwamba mpendelee mambo ya Mungu, kujitolea kwa kazi ya Mungu, pia kumuomba kila wakati, na mtafanikiwa sana kwa chochote mtakachofanya. Naweza tuma salamu zangu, natuma salamu kwa pale nyumbani, my manager namsalimu sana. Jamii pale nyumbani nawasalimu sana pale Moi's Bridge, wanaonitazama pia Kitale, marafiki wote nawasalimia sana. Hapa pia Bungoma ninawasalimu sana kina Josephine wote, pokea hizi salamu. Asante sana.
Nashukuru. Kuna yule amenitumia ujumbe kutoka kaunti ya West Pokot akasema kwamba nikusalimu.
Asante, nimesalimika sana.
Rafiki yetu mkubwa na pia mtangazaji mwenza, kwa hivyo amesema nikupe salamu na anasema kwamba naomba siku moja pia utembee West Pokot.
Nashukuru. Nashukuru sana na nitafika.
Asante sana my sister Flo. Naomba mwelekezi wetu Kelvin Kibet, tunafikia pale na mgeni wetu katika kitengo cha Burudani Friday, masuala ya sanaa, usanii na uigizaji, mgeni wetu Florence Wekesa. Najua kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wanafuatilia, pengine tu hatujakupa nafasi ya kuweza ama umetuma ujumbe wako lakini hatujaweza kupitia. Usiwe na wasiwasi, maanake ujumbe wako tushauona, na wewe fuatilia kazi ya mgeni wetu kwenye YouTube channel yake. Kwenye mitandao yote amekuambia kwamba utakuwa unampata. Kila ambacho unafaa kufanya ni kumpa support ya kulike, kushare na kusubscribe. Hiyo ndio tunafanya ili tuone kwamba tunawainua, manake ni watoto wetu wa nyumbani na charity begins at home. Hivyo ndio tunafanya na mambo yanakuwa sawa. Wacha nimruhusu Florence aondoke, japo kikombe cha chai leo hakipo. Unajua wageni ni wengi jamani, madaraka ipo. Lakini next time ukija tutakuwa tunaandaa kikombe.
Inaeleweka.
Kwa hivyo nakaribishwa tena.
Asante.
Wewe ukisafiri kurejea kule Moi's Bridge, wasalimu wote.
Asante sana, mbarikiwe sana, nashukuru.
Utafumbua vipofu macho,
Asante.
Haya. Nivo.
utafungua.